Kwenye michuano ya CFAKA, yani Championnat des Avenues de Kasenga, final imepigwa hiyo Jumapili, yani dimanche tariki 20 Agosti mwaka 2023 mida ya saa 9, yani 15. Uwanja wa Azuri ulikuwa umefurika na watu wengi sana wakija kushuhudia final ambayo imekutanisha timu mbili kati ya timu ya FC Lekikiba na timu ya Kamarebwa. Watu walikuwa wengi kushuhudia final hiyo kubwa ambayo wengi wadadisi husema kwamba ni El Clasico. Utafahamu kabla ya mechi wasanii watatu kutoka mjini Uvira waliburudisha watu kwenye michuano hiyo kabla final haijaanza. Na wakati wa mechi hiyo watu wengi walikuwa wamejaa ndani ya uwanja huo wakichunga kusubiri mechi jinsi ilivyomalizika. Na wakati wa firimbi hiyo watu wengi wakuu viongozi wa kisiasa vile vile wa jiji walikuwa kwenye uwanja huo, tukitaja meya makamo wa mji wa Uvira na wengine watu maarufu walikuja kushuhudia mechi hiyo. Mechi ambayo ilianza kwenye mida ya saa 9 kwenye dakika ya 72 mchezaji wa timu ya Lekikiba kajaza bao moja, mchezaji namba 8 ambaye anaitwa Kennedy Musenga ambaye alijaza bao kwenye dakika ya 72.
Asante, asante. Hii ndio kombe ambayo tulikuwa tunagombea.
Na vile vile ikawa fursa kwa timu ya Lekikiba kunyakua ushindi wa awamu ya 8, yani 8e edition ya michuano ya CFAKA, ambapo fainali hiyo imenyakuliwa na timu ya Lekikiba ambayo imepiga timu ya Kamarebwa bao 1-0.
Ndiyo Pepsi, ulikuwa kama vile kapteni wa timu ya Lekikiba. Unajisikiaje kutokana na matokeo ya leo ambayo umepiga timu ya Kamarebwa?
Eh bwana, furaha kwetu nyingi sana parce que ça fait 8 ans wanaorganiser championnat hii, ni mara yetu ya kwanza kufika kufanana, tunaibeba. Ni shangwe kubwa sana kwetu tena sana. Mimi nafurahi sana kabisa.
Na wapi kwenye uliona ambao ulikuwa ni ubovu haswa zaidi kwa timu ya Kamarebwa ambayo wangesahihisha wakati wa mechi na mkafikia hata kuwapiga?
Kwa timu ya Kamarebwa wote walikuwa sawa, ni vile tu matokeo yakitokea ni vile tu, wote walikuwa sawa, ni vile tu ushindi ulikuwa ngambo yetu, wote walikuwa fresh ngambo yao, wote walikuwa sawa pande zote mzee.
Ni neno gani ambazo ukatolea kwa fans ambao wamefurahia kabisa na ushindi wenu wa leo?
Mbo kitu ya kwanza ni kushukuru wa fans parce que bila wao hatungeshinda hii tournoi. Tunawafurahi sana na mwaka kesho endelee kuwa hivi, kuwa nyuma yetu, tunashukuru sana vraiment.
Asante sana.
Sasa merci sana.
Tunakufahamu kwa jina la Frank kama vile kapteni wa timu ya Kamarebwa. Nini umejisikia baada ya kushindwa kwenye fainali hii ambayo imecheza na Lekikiba?
Cha kwanza nashukuru Mungu kwa kuona tulifika mfinale malgré tumepigwa, njo ballon mu football inakuwa kaa tatu pako kugawa, kufunga na kupigwa. Malgré leo tulipigwa, nashukuru Mungu kwa matokeo yote yalifika kwa siku ya leo.
Na kwa upande wenu ni fasi gani ambayo mmekwama na mpaka mkapigwa bao hii moja?
Bahati mbaya tu. Bahati mbaya sio sasa tushinda mchezo, ila ilifika tu bahati mbaya.
Na nini ambayo neno ambayo unaweza ukaelekeza kwa mafans ambao walikuwa wategemea leo kwamba ushindi ungekuwa wenu kabisa?
Basi katike tamaa, hata mwaka kesho Mungu atakasaidia vitu vinakuwa bien. Wakubali matokeo. Amrefu ndio hivyo tu.
Neno lako la mwisho basi.
Bo, nashukuru na nashukuru tena Mungu. Tutafaa vizuri mwaka kesho. Mungu atasaidia inshallah.
Asante.
Asante.
Ndio Bwana Wemba Shabani, ulikuwa atakaa namba 9 wa timu ya Kamarebwa. Unajisikiaje kutokana na matokeo ya leo ya mechi?
Mimi ni mchezaji ambaye nimeshazoea katika mpira kuna mambo matatu, kuna kupigwa, kuna kufunga na kuna kugawa. Na kwa siku ya leo nimepigwa kwenye fainali, na mwaka jana siwezi nikasikia roho kuluma sana kwa sababu ni kawaida, na mimi nimempiga Kakombe mwaka jana.
Japokuwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikauma kwenye moyo ni game. Mais juste seulement ku féliciter ba adversaire be nilikuwa nabo mtere, vraiment félicitations ku coupe yao ya kwanza. Bon, vraiment nabaambia baendelee wenye bako nafanya na bakoekipie bangu, na waambia courage, baendelee kabisa kucheza mpira. Mpira ni kitu kizuri sana.
Kwa upande wako uliona ni ngambo gani ambao umekwama haswa zaidi wakati umepigwa?
Ngambo yetu katika timu yetu, mimi kama attaquant de pointe, tulikuwa na uzoefu katika milieu de terrain, yani ba médiateur wetu. Ba médiateur tulikuwa nao walionyesha kumezewa. Na baada ya kumezewa ikajikuta sisi wataka hatupati ile mipira kusema kwamba tunaweza tukafunga. Unasikia, ndio hivyo.
Na nini ambayo unaweza kutolea neno kwa wale mafans ambao ungetegemea leo muwewe kombe la shirika la ya CFAKA?
La tatu. La tatu. Bo mashabiki zangu, mashabiki wa Kamarebwa, na waahidi kitu kimoja, mwaka kesho 2024 CFAKA lazima iwe ya Kamarebwa. Donc coupe ya 2024 ni ya timu ya Kamarebwa mwaka kesho. Hiyo ni ahadi na waaidia mashabiki wangu na mashabiki wa timu ya Kamarebwa. Kwa sababu katika competition mimi ndo nimewahi kufanya but d'ouverture fasi ya Kikula, nikafunga goli ya kufungula championnat na nimemaliza na mabao matatu kwa ufupi.
Kwa upande wake mdhamini wa Foundation Vision Umoja Richa ambao umezamini michuano hiyo, mratibu wa foundation hiyo Vision Umoja Richa Bwana Francois Rukesha alitaja kwamba hayo yote ni katika hali ya kusapoti raia wa mji wa Uvira na vijana vile vile, haswa kwa yale vipaji vyote ambavyo wanavionyesha katika hali ya kucheza mpira.
Kwanza salamu za Mheshimiwa Sadiki Espoir Richa ambaye alikusudia kuwa hapa kwa mida hii, lakini alizuilika kwa dakika ya mwisho. Kama tunapokea salamu tupepee. Asante sana. Kwenye Vision Umoja Richa tunakuwa na slogan yetu. Tunaposema Vision Umoja Richa tunajibia Express. Vision Umoja Richa Express. Kwa safari nyingine ya tatu tunasema Express, Express, Express. Vision Umoja Richa Express. Vision Umoja Richa Richa Express, Express, Express. Shukrani kwa viongozi wa mahali ambao wametusindikiza katika hii finale ya leo. Acha tushukuru presence ya meya makamu wa jiji na wengine wote, chef de quartier na wengine wenye tutataja jina.